Bwana mzee wangu, mambo ni aje?
Shwari kabisa.
Heri ya mwaka mpya kwanza.
Na wako pia brother.
Mwaka
Nimekufuatilia siku nyingi sana. Nimekufuatilia siku nyingi sana na nimeona vitu vingi sana vizuri
ndio. Nashukuru sana.
kuhusiana na mambo yetu kule Tanzania kule.
Unajua Bongo wamezoea kudekezwa sana. Kwa sometimes wanahitaji mtu ambaye atapiga kwenye mshono, wanasemaga. Lazima tupige kwenye mshono kwa sababu sio kila saa tutakuwa tunaongea tu mambo ya kutufariji. Tukosoe pia wapi tunapokosea. Ha? Nini tufanye? Maisha yanaendaje? Ili watu wawe na uhalisia, wasione kama huku hela tunaziokota barabarani tu. Tutazikuta zipo zinatusubiria, zimeandikwa majina yetu.
Kwamba unatua airport Pearson.
Ile ya mwaka mpya.
Ni kwako pia brother.
Canada umeiona?
Nimeiona ndugu yangu.
Tumelala vizuri, tumeamka asubuhi kote kweupe.
Watu wako majumbani wana enjoy mwaka mpya.
Hakueleweki. Sasa hii hali usipokuwa na nini unaweza ukapata uvivu.
Sahihi kabisa.
Unaweza ukapata uvivu kwa sababu ngoja nilale tu kwa sababu na masaa yanavyoenda. Mimi nimelala shangaa saa 6 hizo hapo zimeshafika. Ukisinzia kidogo tu saa 12. Sasa hiyo hela utaitafuta kweli?
Sio rahisi. Sio rahisi.
Unaweza ukaitafuta hiyo. Wote mnaotutazama kutoka Bongo, karibuni sana Diaspora TV. Hii ndio Diaspora TZ ambayo tutakuwa tunaletea vipindi vingi tu. Nini kinachoendelea Canada? Tunawanyima nini? Tunakula nini? Of course sasa sisi Mungu ndo anatubariki sasa. Hamkuwepo wakati tunaomba visa. Hamkuwepo wakati tunaulizwa yale maswali, what is the purpose of your trip? Hamkuwepo. Kwa sasa mkituona tunakula vitu kama hivi, msivimbe moyo. Msikimbilie kuanza kutuloga. Tuacheni tule jamani. Tumeteseka sana. Kwani uongo?
Kweli basi, kweli.
Tumeteseka sana. Blaza, unajua mimi nimenyimwa visa mara 8.
Safari ndefu sana brother. Safari ndefu sana.
Yaani
Lakini pia kama tutakata kauli kuja Canada haimaanishi kwamba unafika unazoa pesa. Kwamba kuna mzungu amekusubiria pale na vibunda vya hela pale International Airport pale.
ndio. Airport.
Kwamba ukifika na kipindi cha winter ni kipindi kigumu sana.
Karibu hela hizi hapa. Sasa wabongo kama walivyo wavivu hao wengine wanataka kufanya kazi. Nafikiri watatoka kule kuku waje huku wabadilike kuwa bata.
Sio rahisi, sio rahisi.
Ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa ajili ya mwaka 2024 kwa mtu anayetusikiliza?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba Mungu ametuvusha na Mungu ametukutanisha.
Ndio.
Of course ilikuwa ni safari ya muda, tunawasiliana hapa na pale ili tuweze kuongea mawili matatu, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuonana kwa kipindi hicho ambacho tumeanza mazungumzo.
Ndio. Ndio.
Lakini niseme kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024.
Ndio.
Ni wakati mzuri ambao sisi kama diaspora wa Tanzania tunapaswa kujipanga sasa, kujipanga vizuri kwa sababu najaribu kurejelea baadhi ya video zako kwamba kuna biashara nyingi sana za Wahindi, kuna biashara nyingi sana za hata watu kutoka wa Kenya, wa Nigeria, wa Eritrea, wa China ndio tuseme.
Ndio. Ndio. Wa Kenya, wa Nigeria, wa China ndio siseme. Utafikiri nchi yao hii.
Na kuna maeneo hapa Toronto panaitwa Chinatown kama sijakosea.
Padai na kule.
Aha, panaitwa Chinatown, ni Wachina watupu na ni mtaa mzima ni Wachina wenyewe tu.
Wanauza mpaka bamia kule.
Kwa hiyo huu ni mwaka kwa Watanzania sasa kuwa na uwezo wa kumiliki biashara zao hapa, kuimiliki Toronto kwa sehemu
Na wanaweza uoga tu. Uoga tu.
ya kwa hiyo
Utasikia oh mara sijui mara kodi. Kwani Tanzania hamna kodi? Si ushuru upo kila sehemu. Hata enzi za Yesu ushuru, in fact Yesu mwenyewe alikuwa anatoa ushuru. Sasa wewe nani ukimbia ushuru? Ukikimbia Tanzania utakuta hapa tena ushuru wa hapa ndio usiseme huu hapa ukimbie.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu usipolipa ushuru hapa unafungwa. Bongo kuna chai chai bwana wewe hivi hivi. Huku hamna chai. Hamna chai.
Ni haki bin haki.
Ni haki bin haki.
Lakini pia mfumo wa hapa nachopendea ni kwamba ni mfumo ambao uko wazi sana.
Ndio.
Kwa kama nataka kufanya biashara hapa, haihitaji kama kule Bongo kwetu mtu mpe maji ya kunywa ndio akupatie leseni, si akupatie TIN namba.
Hapana.
Ni mfumo ambao uko wazi sana, uko very straight, yani huwezi
Ndio. Hamna shortcut.
hakuna shortcut, na kama hujapata faida hujapata faida, kama umepata faida umepata faida.
Hakuna mbambamba.
Lakini pia
Na serikali inaelewa kwamba huyu kweli hajauza huyu.
yeah. Lakini pia kitu ambacho nakipendea hapa ni kwamba serikali ya hapa inajali. Kama unafanya biashara yako kwa uwazi, ikatokea ukapata hasara, serikali itakuangalia, itakuhudumia, itakupatia hela ya chakula, familia yako itakupatia hiyo tax holiday, itakupatia nini.
Tax deduction wanaita.
Kuna vitu vingi sana ambavyo mtu ananufaika navyo ukiwa hapa. Lakini ukiwa mlipa kodi hapa unathaminika sana. Au sio ndugu yangu?
Sana sana.
Tofauti na kule Bongo kwetu. Yaani hawezi kuangalia kwamba labda kule Bongo kwamba umechangia serikali kwa miaka mingapi. Unaweza kukuta umezaliwa unafanya biashara unachangia serikali, lakini bado ukipata hasara unakufa rwako, wanasema Wakongomani unakufa rwako, unakufa.
Utajijua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Lakini huku ni tofauti sana, naishangaa sana, naishangaa sana. Mimi nakwambia mwaka jana wakati nafanya filing ya tax returns,
Ndio.
nilifanya filing wakagundua kwamba kipato changu nilichokipata nafikiri kutokana na muda ambao nilikuwa nimekaa ndani ya nchi hii, wakasema kilikuwa kiko chini ya kiwango ambacho natakiwa kila mtu apate kwa mwaka.
Ndio.
Baada ya kufanya filing, serikali ikasema, ah, jamaa amefanya filing, jamaa amemuonea tu.
Huyo mtu tunamuonea tu.
Kwa ikabidi jamaa waseme kwa sababu kupata kingi kwa mwaka jana, basi sisi tunakupatia kidogo, tunakuongezea kidogo. Kwa hiyo mwezi fulani utapokea kiasi fulani na mwezi fulani utapokea kiasi fulani, kama kunirudishia hela fulani na cha juu.
Alafu sasa utasikia mtu anakuambia rudi Bongo.
Mimi binafsi nishangaa sana kwa sababu mimi hapa nilikuwa sijawahi kuwa raia, sijawahi kuchangia katika serikali hii, lakini baada ya muda unaambiwa kuna kitu kidogo serikali itakuingiza kwenye akaunti.
Ndio. Na akisema tarehe 30 tarehe 30.
Ndio 30. Kule Bongo unaweza ukalipa kodi kila mwezi unakatwa, unafanya nini, lakini huwezi kusikia serikali inasema bana, kwa kweli umefanya serikali ifanye kazi, umefanya serikali iweze kuendeshwa, kwa hiyo chukua kiasi fulani na wewe basi, hata kama huwezi kupatia, hawezi kukupa pesa, anaweza kusema bana, kama unadaiwa kodi za viwanja, unadaiwa kodi za hii, basi utatukata mle ndani, usilipe hizi, tumekusamehe.
Kuna mara mtandao. Ndio. Ndio. Kwa hiyo kaeni mkijua huku ni kupambana, huku ni juhudi. Kazi mtafanya. Kazi mtafanya. Acheni mambo sijui mara na degree. Degree yako inakusaidia nini kama hauna hela?
Yeah.
Degree yako inakusaidia nini kama huna hela? Degree yako inakusaidia nini kama huwezi ukalipa kodi?
Yeah.
It's useless.
Yeah.
So hii ni Canada.
Yeah.
Mwaka 2024 tunamwamini Mungu kwa ajili ya mambo mengi sana katika taifa hili, hususan sisi wa Tanzania. Kwa maana sisi tuamke, tufanye vitu vikubwa.
Yeah.
Wa Tanzania tufungue biashara.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ningependa sana, ningefurahi kama ningekuja hapa nikakuta kwamba bwana hii restaurant ni ya Tanzania.
Ingekuwa nzuri sana.
Ya Mtanzania labda inaitwaje, labda tuite labda jina gani hapa? Nyama choma, si whatever it is.
Yeah.
Ama Sinza food, ama Shishi food.
Kilimanjaro Hotel.
Kilimanjaro Hotel. Tuko hapa tunakuja kumsupport.
Gombe Restaurant.
Si ndio hizo sasa? Kalabasi pale Mwenge. Pale nani Sinza pale kuna bar, kuna bar gani? Kuna bar.
Kuna
Kuna bar Best Bite.
Mm, mm, mm.
Huyu samaki samaki naye wote ujanja mwingi Bongo, mbona wafungue?
Yeah. Yeah.
Wavuke basi hata na mipaka. Sababu alianzia Mbezi, Mbezi kaenda Mlimani City, Mlimani City, alipoenda Mlimani City Mbezi yuko kafunga. Kama sasa hivi kwa nani Coco Beach kule. Huku ndio mfungue na vitu kama hivyo pia, ili kwamba tukikaa hapa tujue kwamba okay kuna samaki samaki ya Canada.
Mm.
identity ya Bongo.
Identity ya Bongo, ile trademark ya Bongo ipo.
Sasa.
Shishi food. Tunaenda labda Woodbine kwenda kula shishi food.
Mm. Mm.
Sio kila siku tunakula KFC. KFC amekuja ametutawala Tanzania.
Yeah. Kweli kabisa.
Huko yani
Lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba wazungu kila siku ni kama wamezoea misosi yao tayari, wameshaizoea. Hayo mabaga, manini, yameshawachosha.
hata bamia wanakula hao wao.
Eh? Yameshawachosha. Kwa hiyo tukipata fursa ya Mtanzania ambaye anaweza akawa na Mtanzania mwenzetu akawa anapika ugali wa mhogo, na kwa Wakongomani wanasema ile kienge, kisamvu, eh?
Wanakula. Tumsupport. Kienge.
Inaweza ikakaa vizuri sana. Na kitu ambacho
Kuna sehemu tumekuta kisamvu lakini.
Okay.
Kuna sehemu wana kisamvu.
Lakini sio Watanzania.
Sio wa Tanzania.
Yeah.
Ndio ndicho kinachoniumiza moyo.
Na mimi nikwambie tu kwamba ukipata Mkongomani akakupikia kisamvu, eh?
Kwamba wanatuzidi sisi.
Inaitwa sombe, eh?
Sombe.
Kuna Watanzania ni Wabembe wanaishi Kigoma.
Kisamvu chao wanaweka karanga.
Acha bana, inaitwa sombe.
Wanaweka karanga.
Sio karanga tu, nafikiri ni mambo mbalimbali mle ndani.
Unajua kula kisamvu cha karanga blaza.
Eh.
Mimi kula kisamvu cha karanga nusu ni muoe mpishi.
Kinalaza siku 2 ndio kinaungwa.
Wabongo wa kupika.
Sasa wewe hujawahi kula kisamvu cha nani? Kisamvu cha Mkongomani. Tuseme mwenye asili ya Kongo au tuseme Mbembe. Mimi nimefanya kazi kwenye kambi ya wakimbizi ya Rugufu na Nyarugusu.
Ndio.
Ukiambiwa hapa
Ni ile kule kama unaenda nini? Kama kule. Kama jana.
ya kama tokea Kigoma kuelekea Kasulu kama nenda Kahama hivi.
Napapitaga hapo. Mimi sio Bukoba hapo.
Ya, pale Nyarugusu pale nimefanya kazi pale.
Napita sana hapo, napitaga sana. Kuna kisamvu pale.
Ah, we. Upikiwe sombe na Mkongomani na ugali wa mhogo. Ah, brother, utamuoa.
Kwa akipika hapa Mkongomani na hapa Mtanzania.
Mkongomani yuko mbali.
Blaza.
Nakwambia kweli.
Blaza.
Na namaanisha kabisa, na wale jamaa wako vizuri sana. Akipika ile kitu ni sombe, ni sombe basi, basi. Ni karanga iko mle ndani, ni mahanjumati yako ya aina mbalimbali, hata mtu wa pwani ungemuita pale asingeweza kubagua.
Hata hiyo najua wanawake wanatuangalia hapa wanaweza wakasema huyu jamaa mbona hajaona umuhimu wetu, hatumtaki huyu.
Hajafagilia nyumbani.
Wakakususia Wakongo. Na Wakongo hapo hapo anga.
Hawezi kunisusia, wanaelewa. Kigoma tuna watu wa aina mbalimbali, kuna Wabembe ambao wana asili ya Kongo, wanapika kitu kizuri sana, na hiyo kitu ni tamaduni za watu wa Kigoma, Kongo, wanafanana sana kiasi fulani hivi.
Ndio.
Watu wa Burundi, Kigoma wana ufanano, watu wa Rwanda, watu wa Ngara wana ufanano mkubwa sana, na tuseme Kagera na Kigoma ni watu ambao
Ndio. Ndio.
wanashare culture sana. Na kitu ambacho ningependa ni washauri wa Tanzania,
Ndio.
usiogope kuthubutu.
Wasiogope kuthubutu, ni waoga hao.
Usiogope kuthubutu, na tuseme tu kama umeshapata bahati ya kuja hapa Canada, usiogope kufanya kazi aina fulani. Kama unajua mimi nimetoka Tanzania, nina masters sijui ya nani, na masters ya public health, kwa hiyo nipeleke huko kwenye kampeni ya malaria.
Wana ubrazameni.
Hapa hatuna malaria hapa. Unaona, hatuna malaria hapa.
Hatuna malaria hapa.
Ukipata kazi ya kufanya usafi, fanya usafi, kwa sababu kitu hapa, yani kwa hapa Canada vitu vimewekwa kwenye mfumo, vina viwango.
Fanya.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayekulipa anavyojisikia za kutoka mfukoni mwake. Ni vitu ambavyo vimewekwa na kiwango. Kwa hiyo hata kama ni mshahara, hata kama ni kazi ya kufanya kuosha wazee au kuogesha wazee, bado nayo unahitaji kuwa na, wanasema unahitaji kuwa na elimu, usomee namna ya kuogesha watu vile vile.
Ndio, lazima kulipa serikali.
Kwa hiyo ni kuwatawaza.
Watawaza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kina
Blaza hizi nchi.
ni kitu ambacho kina nani, kina utaalamu wake, sio kutawaza tawaza tu kwamba ni na kwa taarifa yako nikwambie tu kweli.
Mwaga tu maji.
Wakati nimefika hapa,
Mzee yule unaweza ukamtawaza ukamchana.
wakati nimefika hapa.
Ngozi zao unajua laini sana watu.
Yeah.
Ngozi zao laini sana watu.
Sawa sawa.
Ngozi zao ni laini sana. Kwa hiyo sometimes the reason why sisi tunaitwa melanin, hii ngozi inaweza ikaishi popote. Bongo tuna joto, lakini tuko hapa tunaishi kama kwetu. Tunatembea tu. Jana mimi nitoka hivi unajua.
Yeah.
Nimetoka hivi watu waniuliza vipi, nikamwambia nyie blood group gani nyie? Mimi ni blood group ya Kitanzania blaza. Tumepona corona kule haijatuua tuje tufe huku. Kwa sasa sisi ngozi zetu na immune system yetu ni kubwa sana because tuko exposed na mambo mengi, malaria, manini, mara mambo yanatung'ata. Yaani magonjwa mengine yanatupata, alafu yanapona yenyewe. Hapa watu wiki mbili zilizopita kulikuwa na mfumuko wa mafua.
Yeah.
Kila mtu watu wanashindana tu kwenda kuchoma sindano zile za nini zile
Flu, eh.
Flu shot.
flu shot zile. Wakanipigia simu rafiki zangu, wewe umechoma? Nikamwambia sisi tunalindwa na Yesu bwana. Sisi tunalindwa na Yesu. Wenyewe waende wakachoma. Sijachoma, niko fresh. Waliochoma bado wanaendelea tu. Bwana. Kwa hiyo bwana, huku kuwa makini na hawa watu sometimes nako ni muhimu sana. Pia hata katika kuajali, anaweza kaanguka tu hapo kidogo kavunjika mguu.
Sawa.
Kidogo tu hapo kavunjika mguu.
Sahihi.
Yaani kama unavyoona kuku wa kizungu.
Sahihi.
Na wao ndio walivyo.
Yeah, ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Kama unakula kuku kizungu.
Na wale watu wa huku wanawahi kukua haraka sana. Wanawahi kukua haraka sana. Unaweza kukuta mtoto wa miaka
Hilo nalo.
Mtoto mdogo.
10, 8 ameshavunja ungo.
Imagine.
Yaani mtoto wa miaka 10 amevunja ungo.
Sasa hapo jichanganye.
Sasa ni eh?
Na mwili huo.
Jichanganye. Miaka maisha wanafunzi miaka mingapi? 20 sijui.
Fanyaje?
Kwa mtoto mdogo.
Eh, eh.
Sijafuatia sheria za hapa lakini ni sheria kali sana.
Kuna Mkenya amerudishwa juzi hapo.
Eh.
Ah?
Haya. Amehamia apartment.
Mm.
Jirani kwa kuna katoto toto. Na unajua huko hawajui kuvaa.
Yeah.
Hawana style ya kuvaa.
Yeah. Ah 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 ah. Hiyo ni bongo huku.
Huku bwana wanavaa ajabu sana watu.
Eh. Mm.
Kila kitu nje nje.
Mm.
Naona kama anaruhusiwa.
Sasa yule Mwafrika halisi kashindwa kuvumilia bwana. Sikamtongoza mtoto.
Ah.
Kampampa visenti viwili mtoto siku mbili tatu amekubali.
Eh.
Baada ya wiki kamuingiza kwake. Kamuingiza kwake, mtoto kanogewa. Imeenda hiyo siku moja wazazi wake anamuuliza, wewe mbona unatokaga hapo unaendaga wapi? Na huko asikokuwa na siri.
Huko hawana siri, hawana siri. Huwezi kusema kwamba nitafunga funga mambo yatakaa vizuri sina nini.
Asina anajiona yuko huru.
Watoto wako wazi sana kwa wazazi wao, wanaongea vitu wazi tu bila kuwa na yeah.
Kachoma picha. Kachoma picha. My boyfriend, boyfriend wako nani? Neighbor. Ah, kumbe mmeanzana kuozeshana huko kwa nani neighborhood tena. Wazazi wakataka kumjua yule neighbor na kumfika jamaa na ndevu mpaka huko. Hebu tuone kitambulisho chako kwanza. Kuona kitambulisho chake jamaa anakimbia 40. Sema unajua mtoto wa miaka mingapi? Ana miaka 14 huyu.
Yeah.
Ninavyoongea sasa hivi, yani hiyo kesi, yani hiyo hata haikwenda mbali. Kasha dipotiwa, yupo kwao anakula sukuma wiki huko.
Ah, 14.
Kuendekeza upwiru.
Anamsikilizia Ruto.
Kuendekeza upwiru. Yaani mwanangu, vitu vingine inabidi tuwe makini unajua.
Ah, sasa.
Sana, sana.
Kuendekeza upwiru jamaa yuko anakula sukuma wiki huko sasa hivi.
Sana.
Future kaiharibu, watoto ambao angewaandalia hapa.
Mm.
Na in fact hata wabongo wanatakiwa mjue hili swala. Kabla hujadate hapa, mtu muulize kitambulisho chako, naweza nikaona NIDA
Ya hapa.
ya hapa, license, can I see your ID?
Mhm. Mhm. Aha.
Muulize can I see your ID?
Aha.
Ukiona anasuasua kuwa naye makini.
Lakini pia kwa nyongeza, swala la mahusiano ya mwanamke na mwanamume hapa ni masuala ambayo yamezungukwa na utata mwingi sana. Kama haujawahi kujua, kuanzia leo jua hilo. Wanawake wana nguvu sana katika nchi hii.
Hilo nalo.
Kwa hiyo usitegemee kama ile ya kwetu unaweza kukutana na mwanamke ukaanza kumwambia, "Ah, wewe mwanamke ni mzuri sana, wewe mrembo sana, kuanzia juu kukucha mpaka nywele ni mzuri sana."
Gonga gonga mtu kaambia.
Hiyo kwa hapa ni kama vile umemdhalilisha sana mwanamke. Yaani hapa kwa ufupi ni kwamba wanawake ndio wanaooa, sio wanaume wanaooa. Kwa hiyo anayekubali ni mwanamke, sio mwanaume. Kama hajasema ndio, basi hata kama amesema ndio, lazima mwache yeye sasa ndio awe na nafasi kubwa.
Hiyo topic tutaileta hiyo, mahusiano na ndoa za huko.
Yeah. Yeah.
Tutaileta hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka 2024 ni mwaka wa kufanya makubwa, na kwa Mkanada yote ama kwa Mtanzania yote anayetusikiliza ambaye upo hapa Canada, huu ni mwaka wako. It doesn't matter uko shelter, it doesn't matter uko wapi, umepanga, pambana. Tunajua wote kilichotuleta hapa. Sio kwamba tumekuja kushangaa majengo, hata Bongo yapo. Majengo hata Bongo tunayo mengi.
Mengi sana. Mengi sana.
Mengi tu. Tena sasa hivi majengo yameongezeka, watu wanajenga sasa hivi Bongo.
Mm. Imeongezeka sasa hivi. Mm. Tugorofa gorofa tumeongezeka.
Tumeongezeka sana huko. Kwa sasa msifikiri kwamba hivi vitu vyote havipo, vipo, kwa sababu tumepata maokoto.
Mm. Aha.
Msisahau pia na mlikotoka.
Mhm.
Wengine mmekuja huku mmesahau familia zenu.
Mhm.
Mmesahau watoto wenu, kisa mnaona wazungu hawa na nani sura za embe, nani rangi za embe hizi zinawachanganya akili hawa.
Lakini pia swala la msingi vile vile ni kwamba tubaki na malengo yetu, tusisahau malengo yetu.
Eh bwana,
Kuna watu wakija huku wengine wamesahau hata kurudi nyumbani kwa sababu hawana nauli ya kurudi nyumbani.
hata kurudi tu nyumbani wamesahau Kiswahili.
Eh? Hata Kiswahili wamesahau. Kwa hiyo
Mtu ana mwezi mmoja sasa hivi Toronto. Kiambia unaishi wapi?
Toronto.
Toronto. Bongo bwana. Wewe unaishi wapi? Toronto. Eh bwana, mimi naitwa fulani, wewe unaitwa nani? Ah, Ongea Kiswahili, you know, I forgot, you know.
Na mwingine anataka kuishi kama mzungu, anataka kuishi lifestyle ya mzungu.
Yes, yes, nyingi nyingi sana.
Hawezi kusave chochote kwa sababu anaishi kama mzungu, maisha yake ameyatuni katika sura hiyo, na starehe za hapa hazina idadi. Sio kama Dar es Salaam au tuseme samaki samaki au Mlimani City pale. Huku vitu vingi ni vitu vingi.
Nyodo malingo mengi. Nishangaa. Yaani ukiwa unakuja huku malingo yaache pale airport, waachie pale wanani ofisa wa uhamiaji pale. Dharau kejeli ziache pale. Kiburi, Sister Dubla zamani wache pale pale. Ukija huku nobody cares. Nikienda kulala hapo nje kwenye street nobody cares. Nobody cares. They don't want to know.
Unakula kuku, unakula samaki, sijui msosi wako na harufu nzuri, sijui mara sijui unahemelea sijui soko gani, sijui supermarket, hiyo vitu hapa hamna.
Nobody cares.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
Juzi nilikuwa Eaton Center pale Dundas. Kukaa kumejaa kote ile mall. Mall imejaa yote. Sasa hakuna sehemu ya kukaa. Wazungu wamekaa tu chini kwenye sakafu wanakula zao chakula. Hawana habari. Sasa na mimi nikasema ngoja nikae hapa. Kukaa tu kidogo pale. Sijui kapita Mtanzania gani bwana. Na blaza, wabongo mnaoishi Canada, punguzeni kielele. Punguzeni kielele. Punguzeni kielele kidogo.
Anasema tuliza mshono.
Tumekuja, wote tumekuja kutafuta. Umenikuta nafanya nini, nafanya nini, wewe hakuhusu, wewe nisalimie sepa. Sio tunaanza kuwekea na kutungia na story na magazeti ya nini huko. Umetumwa na Global ama
Lakini bwana, nikwambie bwana Eli bwana, jana tumepita sehemu kwenye kongamano la watu wanaofunga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Kuna watu wengi sana, nafikiri kwa ni kama watu maelfu, nafikiri kama 6,000 hivi.
Zaidi brother.
Kwa nafikiri kama 6,000 hivi tu.
Zaidi.
Kama 6,000, zaidi ya 6,000 eh?
Right.
Kwenye kongamano moja alikuwepo nani? Dan Mo?
Don Moen, Chandemo,
Don Mo, eh?
Yule wa gospel alikuja?
Yeah, alikuja.
alikuwepo Chandemo, Chandemo,
Alikuwepo. Aha.
alafu na Jometo wa Ghana,
Alikuwa na show.
Yeah, walikuwepo watu waimbaji maarufu wakubwa sana.
sio nani wengine. Wamarekani walikuja kama watatu
Walikuwa wapi?
na International Center.
Ndio mlipokuwa nyinyi.
Mississauga.
Mississauga.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa na nini? Mimi nilikuwa Harbourfront huko.
Nani? Yeah.
Queensway chini kule.
Yeah. Yeah.
Ambapo tulikuwa tumeenda kushuhudia mabaruti yale.
Yeah, tuliona.
Sijawahi kuona msongamano wa watu na foleni ikishika watu ambao wanatembea kwa miguu kama jana. Yaani wa magari unazima gari unalala. Kwa sababu na ndio maana jana nikamwambia wenzangu tusiende na gari. Kwanza unajua kwamba jana usafiri ulikuwa bure.
Yeah, tumeenjoy sana jana.
Yeah.
Tumezunguka bure.
Yaani usafiri ulikuwa bure.
Safiri zote zilikuwa mabasi, matreni, sub.
Tumelipa tu kwenye nani? Tumelipa kuanzia leo saa ngapi leo? Saa 2 eh? Kuanzia saa 2, saa 2 3, saa 2 usiku, saa 2 asubuhi ndio tukaanza kulipa sasa.
Yeah,
Naona. Lakini yale
na watu walikuwa
Wamerudisha watu wa
masubway, manini yote
wanajaa kila mahali, kwenye mabasi, kwenye masubway huko, watu hivi.
tulikuwa tuna nyomi ya watu hivi.
nyomi. Tunapumuzana tu.
Lakini kitu ambacho kimenishangaza kwenye hiyo kongamano, nafikiri karibu 80% ilikuwa ni wa Nigeria bila shaka. Au sio hiyo bwana nani?
Yeah.
Bwana Heri.
Nigeria na Ghana.
Ya, ilikuwa ni kama West Africa.
West.
Kweli?
90% ilikuwa ni West Africa.
Okay.
Sasa nitoe wito kwa ndugu zangu wa Tanzania.
Ndio.
Unajua mtu amekaa sana Tanzania pale, anasema ni nchi ya amani, ni nchi ya nini.
Ndio.
Ni kweli, lakini hii haitoshi. Ni nchi tunaipenda, ni nchi ambayo tumekulia, imetukuza. Lakini sioni kama ni inatosha, ni haki kuridhika kusema ni nchi ya amani na kutulia hapo hapo.
Ndio nchi ya amani, ongezea pia na mafanikio.
Eh? Lakini kuna nchini kwetu kuna hali kubwa ya umasikini mkubwa sana. Eh? Yaani mtu kula kuku mpaka Christmas. Eh? Mtu Christmas.
Kula kuku mpaka Christmas.
Lakini huku ni kama maharage ya Canada ni kuku.
Huko huko yeye natamani nimrudishie jamaa kipande cha kuku.
Yaani huku kula kuku, kula kisamvu, kula samaki ni vitu vya kawaida sana. Yaani hakuna mtu ambaye analia kwamba labda siwezi kununua samaki kwa sababu ni expensive.
Na sio kwamba uwezo hawana. Hao unaotusikiliza huko Bongo wana uwezo wa kula kuku hata mara mbili kwa wiki.
Ni sahihi.
Anao kwenye banda.
Ni sahihi.
Huku anao kwenye banda.
Wanafuga kwenye banda.
Yeah.
Wana uwezo wa kula mayai, wana uwezo wa kula vizuri.
Yeah. Yeah.
Basi tu yani ile umaskini unajua unaanziaga hapa.
Ni ufahamu.
Kwa sababu imeandikwa wapi kwamba kila siku Christmas lazima tu watu wapike pilau? Kwani unaweza ukapika pilau Jumatatu, ukapika pilau Januari, Februari?
Inawezekana kabisa.
Inawezekana. So Jifunzeni kujipenda Watanzania.
Ufahamu.
Jifunzeni kujipenda. Sio mpaka sikukuu ndio mnaanza kula vizuri. Sio poa.
Lakini pia unaweza kukuta mtu yuko nyumbani kwake kijijini, kuku hauzilishi chakula. Ni kuzifungulia mlango asubuhi zinatembea tembea zinarudi ndani.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi, hakuna gharama ya kulisha kuku, hakuna gharama ya kufanya nini.
Gharama inatoka wapi?
Unaweza kaamua kama unataka na wewe unakula kuku. Inawezekana. Ni swala tu la maamuzi. Unaona unafuga zako kuku na ikifika Krismasi, ikifika Jumapili, ukijisikia familia nzima mnemeke siku hiyo, mpate meza ambayo imechafuka vizuri, mkaamua kufanya kitu kikubwa namna hiyo.
Waoga. Ndio.
Kwa hiyo ni ufahamu tu kwamba kuku sio anasa. Eh? Sio anasa.
Jipendeni, kuleni vizuri. Sio mpaka mpande ndege ndio mwanze kujipenda au kupendeza.
Yeah.
Unaweza kukala vizuri Bongo, ukala vizuri huko, vyovyote vile.
Yeah.
Be happy, maisha yenyewe ni haya hapa. 2024 jipendeni. 2024 fanyeni kazi kwa juhudi. 2024 ni mwaka wetu wa kutoboa. Kwa hiyo kuweni hivyo. Hebu tuwaage hawa watu. Tuwaage na neno moja zuri.
Binafsi niwatakie heri ya mwaka mpya, mwaka wenye fanaka, mwaka wenye baraka. Lakini pia nisisitize tena, huu ni mwaka wa kuanza ukurasa mpya kujaribu, ukurasa mpya wa kufanya vitu vipya. Usiogope kujaribu. Kuja ng'ambo ni swala la kawaida sana. Mimi na Eli tulioko hapa ni binadamu tu wa kawaida ambao wamethubutu, hawakuogopa changamoto, hawakuogopa.
Sana. Situone kama miungu watu.
Ya, kwa hiyo kama unahitaji kupiga hatua, usiogope, usiogope, kwa sababu kadri unavyokutana na changamoto kubwa ndivyo vitakavyokula mema makubwa ya nchi. Kwa hiyo usije ukaona so, usije ukaona, zungumza na watu, ujue yaliyomo kama yamo. Basi nikutakie mafanikio mazuri. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Happy New Year 2024. Tunawapenda sana. Subscribe katika channel yetu, be inspired na hii channel, share links, share video hii na ubarikiwe pia. Mungu anawapenda sana. Naitwa Eli David, mimi nimeokoka na mpenda Yesu na naenda mbinguni. Naenda mbinguni. Mungu awabariki.
Jina langu ni Shadrack Kamyori, ni mwana wa Kigoma bila shaka. Asante sana. Lakini mwanangu,